Leo VAR imegundua uwanja mmoja hivi ambao unaitwa Estadio Hernando Siles, maarufu kama Jehanam. Unataka kugundua kwa nini unaitwa Jehanam? Ufikapo jiji la Milani nchini Italia, watakwambia maneno mengi sana kuhusu historia ya dimba la San Siro, likiaminika ndipo sehemu ambapo mashabiki wapo karibu sana na pitch. Inasemekana wachezaji husikia kila kitu kutoka kwa mashabiki, wanapaita Home of Acoustics. Ufikapo jiji la Liverpool pale England, utapewa maajabu ya uwanja wa Anfield. Wanasema mwili wa gwiji wa klabu hiyo Bill Shankly ulichomwa moto na majivu yake yalimwagwa jukwani. Watu wa Liverpool hawapo tayari kuhama Anfield hata kidogo. Nahodha wa zamani wa klabu hiyo Steven Gerrard aliomba mwili wake uagwe katika uwanja huo. Kuna mengi ya kusema kuhusu Signal Iduna Park ya Dortmund, Bernabeu ya Madrid, Nou Camp ya Barcelona au Old Trafford ya United, lakini kuna sehemu ni pagumu zaidi ya viwanja mnavyovijua. Inakulazimu usafiri mpaka bara la Amerika Kusini kwenye milima mikali ya Latin America, ndipo kuna dimba linaitwa Hernando Siles katika jiji la La Paz nchini Bolivia. Uwanja huo ulipewa jina la rais wa 31 wa Bolivia, Hernando Siles, na unapatikana usawa wa bahari ikiwa sawa na futi 11,932 mitaa ya Avenida Saavedra. Huu ndio uwanja uliopo juu zaidi duniani. Shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA waliwahi kuufungia mwaka 2007 kutokana na mambo yake ya kutisha. Ni uwanja huu ambao Lionel Messi alitapika mwaka 2019 wakipokea kichapo cha mabao 6-1 dhidi ya Bolivia. Ni dimba hilo hilo likavunja rekodi ya Brazil ya kutofungwa kwa miaka 40 kwenye harakati za kufuzu World Cup mwaka 1993 wakikubali kichapo cha mabao 2-1 mbele ya Mazinho na Romario. Kitabibu wanadai hewa ndani ya uwanja huo ni ndogo na mapigo ya moyo ya wachezaji huenda mbio sana kuliko ilivyo kawaida. Ukifika siku ya kwanza katika jiji la La Paz, lazima uumwe kichwa na itaendelea zaidi ya siku 3. Neymar aliwahi kuposti mwaka 2017 wachezaji wa Brazil wamewekewa mitungi ya oxygen walipokuwa katika eneo hilo. Uwanja huu unaopatikana Amerika Kusini katika nchi ya Bolivia wanapaita Jehanam. Timu ya taifa ya Bolivia wameshinda mechi 14 na sare 10. Bolivia hawana historia nzuri ya kushinda ugenini, ila ukifika Hernando Siles ni sehemu ya kutisha sana, panahitaji gesi ili kupumua. Na hiyo ndio VAR ya Clouds E ya Clouds TV. Mimi naitwa Big Phil.